Wapendwa, shalom. Ni kipindi kile kile cha mafundisho kwa sehemu yake ya pili, kama gisi tulikuwa tulijifunza kuhusu toka wito hadi utukufu. Ni sehemu yake ya pili ya kipindi kile, na kwa kipindi hichi tulitaka tuone wito wa Abraham kwa sura yake ya Mwanzo, kitabu chake cha Mwanzo, sura yake ya 12, tanzia kwa mstari wa kwanza tunashuka wito wa Abrahamu. Au baada tuone wito wa Abrahamu, tuona mawito tofauti tofauti baada ya wito huyo wa Abrahamu, sababu kuna watu wengi wameitwa katika Biblia na wito wao ulikuwa tofauti tofauti, lakini aliyewaita ni Mungu mmoja tu kwa kusudi na kwa lengo kamilifu. 12 mstari wa kwanza inasema hivi: L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays où je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation. Je te bénirai, je rendrai ton nom grand, et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Huyu ni wito wa Abraham. Kama gisi mtu mwingine anaweza kuitwa, na baada ya kuitwa Mungu anamwambia lengo lililofanya amuite. Abrahamu Mungu amemuita akamwambia, toka katika nchi yako, toka katika taifa lako na katika nyumba ya baba yako, na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mungu anamwambia Abrahamu, wewe jibia wito wangu, ufanye kile ambacho napenda kiwe, nitakufanya kuwa taifa kubwa, ili grande nation. Nitakubariki na nitafanya jina lako kuwa jina kubwa. Nitakufanya uwe chimbuko la baraka. Nitawabariki watakao kubariki, nitawalaani watakao kulaani. Mungu baada ya kumuita Abrahamu akasema na Abrahamu lengo la kumuita. Kila anayeitwa, tumesema kwa video ya kwanza, Mungu akimuita mtu hamuiti bure. Mungu akimuita kuna kile ambacho ataongea pamoja naye kuhusu wito wake, na hichi ambacho ataongea naye kuhusu wito wake, ndani ya kitu hicho kuna baraka, kuna faida, kuna matokeo yatakayomfanya huyu aliyeitwa kusitokuwa kama gisi alivyokuwa mwanzo. Sababu ndani ya wito wa Mungu tunaona kuna kuinuliwa. Mungu mwenyewe ni Mungu aliye juu, anayewaita nao anafanya nini? Anawainua. Nitafanya jina lako kuwa jina kubwa. Kawaida majina yote yanaweza kuwa majina kwa gisi yameitwa kulingana na ukoo na kabila na asili. Pengine wanaweza kuyapatia jina kubwa kama gisi Abraham lilikuwepo, lakini jina la Abraham liligeuzwa Abrahamu kulingana na kile ambacho Mungu aliongea pamoja na Abrahamu. Tunakiangalia safari ya Abrahamu tangu toka wito mpaka utimilifu wa ahadi, tunaona palipitika miaka 25. Ameitwa iko na miaka 75, na ilikuwa kutimilika na kuwa na miaka 100. Alifanya safari, alitembea pamoja na Bwana, alifunzwa na Bwana, alielekezwa na Bwana, aliona mkono wa Bwana, aliona nguvu za Bwana mu miaka ile katikati, na mwishowe kile ambacho Bwana amepanga kilikuja kutokea. Ni kusema Mungu kama anamuita mtu hawezi kumdanganya katika njia. Akimuita kuna kile ambacho anamuitia, na wakati anamuita lazima atembee pamoja naye mpaka yatokee yote ambayo alipenda kwa huyu aliyeitwa yatokee.
Yafanyike kupitia yeye. Ndiyo maana kama tumeitwa na Bwana, kama umeitwa na Bwana, inabidi katika wito wako ukae chini usikie Mungu atasema nini pamoja na wewe. So Mungu haiti bure. Anapokuita lazima akuongeleshe, akwambie shabaha ya wito wako, lengo lililomfanya akuite, mipango gani aliyonayo juu yako, ana mawazo gani kwa njia yako wewe, analenga nini itokee kupitia wewe, anataka afanye nini pamoja na wewe. Kama Mungu anamuita mtu, hata alikuwa mtu wa kawaida. Tunaona Abrahamu alikuwa katika jamaa ya waabudu sanamu, watu walikuwa wanaabudu sanamu, Tera maana yake sanamu iliyochongwa, lakini Mungu amemuita. Mungu hajali kwenye anakutoa. Anaweza kutoa sehemu mbaya sana yenye haina ushuhuda, katika jamaa yenye haina jina, haina ujio. Inaweza kuwa hata jamaa ya wachawi, inaweza kuwa jamaa ya walevi, inaweza kuwa hata jamaa ya malaya, ya kahaba. Anakuchagua, anakutoa miongoni, anakuita sababu yake. Na baada ya hapo anakutumia sasa kwa sababu yake na kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya utukufu wake na kwa sababu ya heshima yake. Huyo ndio Mungu. Mpendwa unayeitwa, usiwi na mashaka juu ya wito wako. Kama Mungu anakuita, kaa chini, sikia kuna kile ambacho nakuitia, na kesho na kesho kutwa hautabakia jinsi ulivyo. Mungu atakufikisha kwa tambo nyingine. Usijali kwenye unatoka, usijali jamii yako, usijali uwezo ulionao. Unaweza kuwa mdogo, unaweza kuwa uko hafifu sana, uko mtu dhaifu na watu wamekuambia hivyo na wewe unajua hivyo. Unaweza kuwa hata afya yako si nzuri, unaweza kuwa na ulemavu hata. Mungu hutumia hata walemavu, huwaita, huwapatia jina, huwainua na huwatumia kwa nguvu. Na hata walikuwa walemavu katika hali ya maumbile yao hawako sawa, Mungu hana upendeleo, anachagua kenye anataka. Na hasa mara nyingi hutumia vitu hafifu ili achanganye akili za wenye akili ya dunia, achanganye hekima za dunia. Waliojifikiria kwamba wanajua, wanaweza na wana akili, Mungu wachanganya kwa vitu vidogo ambavyo amechagua. Ninakwambia wewe ambao umeitwa, Abrahamu ameambiliwa atoke katika taifa lake,